Anamchukulia Arabia maybe ya 60K ama 50K.
Mm.
Analeta msee.
Yeah.
Akishaleta msee hapa anamwacha, anamweka kwa West Africa mmoja hapo.
Mm.
Prrr, anapelekwa Sharjah.
Yeah.
Sharjah unapata wamechukua hao moja maybe ya maybe kama bed yenye wamechukua maybe 2000 watu kama mbogi, kama unaenda una meet wase kama 20 mnarushwa kwa nyumba bro, kama mabusu.
Mm.
You know, wanawaambia tunawatafutia job. After 2-3 days wamewatoka. Hii 38 nimeunda in 2 days.
Mm.
Yes, so hapo ndio nikaanza kufikiria venye naweza exit hapo.
Yeah. Okay.
Unajua ile nilikuwa naamka asubuhi naona, tena naenda hii kazi. You know.
Mm.
Yes.
Mm. Mm. Oh, okay.
Mm-mm.
So na pia sina na assume wataogopa unaiba. Hakufikiria unaiba. Namna dirham.
Arafat, sasa hiyo asi ugonga wase.
Watu ugongwa eh.
Arafat ukienda kwa day to day maybe ni shilingi 10, 10 dirham or 15.
Dirham 10. Eh. Okay.
Lakini ukienda uende desert,
Damn, nilinyoroshwa hata sitasema nilinyoroshwa. Iko Nini.
Iko Nini.
Yeah, so vile unacheki jo, at least wacha nifanye kazi ya kwanza hizi masai za Dubai. Niko na CEO Wycliffe. Niaje niaje buda.
Kofiti.
Yeah, niko hii area yenyu and yeah, hii area imekuwa interesting sana cause hii place tuko inaitwa
Manze, naona mandhari yako ni safi. Hapa ni Business Bay.
Business Bay.
Business Bay.
Kwa nini sasa inaitwa Business Bay? Cause na assume tu kila pahali hapa ni biashara. Kwa nini unafikiria iliitwa hivyo hiyo jina?
Actually,
Mm.
ukiangalia base yenye Business Bay iko karibu na financial center.
Mm. Oh, okay.
So hapa imeshikana na where the business is. So I think this is the bay of the business.
Mm, mm. Oh, okay.
Probably. Yes. Actually, most of the offices zenye ziko Dubai ziko Business Bay.
Mm, mm,
Real estate, hizi ma broker company, brokerage ziko Business Bay.
mm. Okay. Alafu nimekaa tu huku siku kadhaa na hii kitu imefanya tu nikadharau magari ziko kwa barabara za Nairobi jo. So nyi mkikuja, nyi wase mnaishi hapa, mkikuja home alafu mwone msee iko na gari 8 year old alafu anasema yeye ni mdosi, nyi feel aje?
Huko. Mi unajua hiyo kitu uangalia, like kuna wasee magari zenye ziko famous sana Kenya.
Mm. Yeah.
Na wasee unitumia maybe wanataka spare parts za hizo magari.
Mm.
Alafu unajua mtu ukitaka spare part lazima aseme gari hii na nini.
Yes.
So gari iko fit Nairobi, ina shine yani.
Mm. Mm, mm.
Imechapwa hizo ma makeup na nini, iko sawa kabisa.
Yeah.
Mtu akikwambia hiyo unachoka.
Mm.
Unapata 2003, 2005, huku ukiambia msee gari ya 2005.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah, nashinda umechizi.
Yeah, like
Mm. Kwa sasa range, nimekuwa nikicheki hizi ma range na nimenotice hizi Range Rover za siku hizi, sijui nini inaitagwa nini, siku hizi inakaa KU hivi. So si tungeziita new model. Hizo ndio ziko kwa wingi mpaka ukiona kitu yote, I think zile ni 2021 kwenda chini, unasema ai, nimeona Range mzee. Like 'cause zote ni like yo. Alafu another thing ile nimenotice ni hizo ma supercars, ma Lamborghini, ma Ferrari ni vitu tu za kawaida.
Mi naweza sema culture ya UAE au Arabu, yani kitu yenye wanajinice nayo yani ni mandae.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Unaona kama venye home yani sherehe yuko, by the way, Kenya sherehe yuko sana sana.
Yes.
So tunajinice na sherehe, weekend itafika lini?
Mm.
Lakini wasee, okay, sherehe iko lakini si sherehe yao bro ni mandai.
Yeah.
Upata ikifika kitu kama Friday jioni ama Thursday wana race.
Mm. Mm.
So hiyo ndio starehe yao.
Mm.
Alafu huku ni Arab money, pesa iko, pesa iko.
Yes, ni Arab money. Yeah, ni different, ni different. Yes.
So wana spend hiyo pesa kwa kitu wanafancy.
Mm. Mm.
That's why yani magari huku ni huku inaweza kushtua.
Yeah, magari ziko. Yeah, 'cause I don't think kuna gari sijaona hapa. Basa gari pia imenibamba sana. Ni gari fulani hapo ya China. I think inaitwa Jetour.
Sasa jet tour hata si uongelea kila siku.
Mm. Yeah.
Walichukulia ile shape ya Land Rover sasa.
Land Rover. Yeah.
So inakaa kama hiyo lakini bei yake of course sasa ni okay.
Mm. Yeah. Hiyo gari ni safi lakini.
Sana sana.
'Cause kuna moja nimecheki kwa hii building tuko nimecheki moja hapo chini. Basa kitu ilinibamba ni nimetoka kwa tumeishia ilikuwa ni hizo I think area ya Kibabi ile kushinda unajua. So tumecheki cheki vitu kadhaa hapo. Niko na hizo mandai kali kali. Alafu sasa nikikuja hapa naona hiyo jet imenibamba. Tukaipita tu kidogo hivi.
Nikacheki Bugatti ya white.
Bugatti.
Ndio nikajua hapa ni Dubai. So umekuwa hii area for how long?
Ah, Dubai nimekaa miaka 8 years now. 8 years sasa hivi.
8 years, eh? Ulijipataje hapa?
Bro, story yangu ni story ingine interesting. Sijaichapa lakini leo tuko kwa Iko Nini kabisa.
Yeah.
By the way, mi kwa fan wenyu.
Ah, asante, asante, asante.
Mi kwa fan wenyu sana. Yeah, like you are one of the podcast me watch and I'm so glad that leo God amepanga niko kwa Iko Nini kabisa.
Yeah. Yeah. Wazi, wazi, wazi. Yeah.
So mi nikiwa mtaa nilikuwa nafanya kwa banking industry.
Oh, okay.
So back at home mi nili university nilisoma Egerton University, BCom, so Bachelor of Commerce Finance option.
Okay.
So nikimaliza immediately nikatafuta sales kwa Faulu the bank Kenya, nifanya ABC the bank, nifanya A&M bank kadhaa pale mtaa, kuhustle hizi sales nini.
Oh, okay. Hey, hizo ni kadhaa.
But yeah, nilimalizia ni ilikuwa inaitwa Real People Microfinance, ilikuwa ya South Africa fulani hapo. So hapo nilikuwa relationship officer. So back then kuna anko yangu alikuwa hapa Dubai.
Oh, okay.
Alright? Big shout out to Moriasi. So anko yangu alikuwa na restaurant tatu huku. Resto ana, sandwich is my fast food restaurant. So unajua kuuza low na nini ilikuwa hustle mtaa. But every time anko yangu ange come home akaniuliza, "Son, what are you doing?" Ah, bro, business hakuna kitu nadu. Unajua unataka pia ukuje huku akupe kazi. Ananiambia hakuna kitu nadu. Lara nafanya Real People lakini I was not, yani siku ile like nataka niende majuu pia, nilikuwa natakanga niende majuu. Yeye ni is a US citizen. So I was expecting uncle, nilikuwa na expect unipeleke USA. Anyway, tutaenda bado. So uncle akaniambia unaweza jaribu luck yako UAE. Nikamwambia why not? Na Google kwanza pale Dubai naona ma Burj Khalifa manini, so una imagine hiyo ndio life nakuja kuishi sasa. Ah, kidogo kidogo akanitumia visit visa ya na 90 days. Ah, nilikuwa so excited bro, like naenda majuu sasa. Fast forward niko hapa, tukakaa na yeye, alikuwa base fit nini, alikuwa ni jamaa mkubwa.
Yeah.
After two, like 3, 4, 5 days akaniambia sana, napendaka philosophy ya uncle wangu. Uncle wangu alikuwa na restaurant zake lakini hakui employ ati mse relative. There's something I'm learning about that.
Yes.
So mimi hata yeye, mimi nilikuwa nadhani maybe naingia restaurant nikuwe kimanageri pale, ni businessman. Akaniambia son, kuna mahali pale unaweza enda utafute job.
Oh, okay. Na ni mahali pa kudu?
Sasa hapo ni bed space. Huku Dubai kuna kitu aji, kuna bed space. Mtu kikuja kama unasaka job, maybe una hustle. Unajua rent huku ni very expensive.
Yes.
Juu so hiyo bed space ni kama ni dormitory. Imegawana, wase mnaishi raia kama nane. Kila mtu bed ya juu ya chini. Na hiyo bed yako, bed moja ni kama 500 dirham. Hiyo ni kama almost 20K za Kenya.
Yeah.
Kabed tu. Unaishi karunda, hapo ni karunda kako kwa hiyo bed space. So hapo ndio watu huanzia life. So nilienda hiyo mtaa inaitwa Satwa. Bro, kwanza hiyo bed space mara ya kwanza sikuwa na expect. Unajua mimi sasa nilikuwa na Google Burj Khalifa nini nini. So niko na mabag kama tatu. Yangu wangu ananiambia sana hizo mabag tatu kwa hakuna mahali zinaweza fit. Enda tu na kabag kamoja. Rada. Nafika kwa bed space pale Satwa. Hii ndio life ingine tena. Nakaribishwa hapo na wase wanachapa mafegi hapo nini. Nasema tena huku ni Dubai kweli. But anyway, hapo ndio kila msee huanzia. Nikakaa bed space, bro, nilizunguka kutafuta job sasa.
Oh.
Unatamak kama mtaa. Unaunda CV yako, unaamka asubuhi, unaenda una drop, alafu solar ndio hiyo, ushasikia hiyo solar hivi.
So una drop wapi? Like randomly tu hivyo?
So inakaa mtaa actually. Huko watu hawajui Dubai, that's how it is ukitafuta job. Unaenda online, una apply. Nairobi ilikuwanga ni Brighter Monday or wherever.
Yes, a Brighter Monday, yes.
Sasa hapa kuna Indeed, kuna LinkedIn kawaida. Una apply online, alafu pia unatoka asubuhi. Unaenda kwa hizi ma offices nini nini, una drop ma restaurant, una drop CV yako manually, unatafuta job hivyo hivyo hivyo.
Oh, okay. So siku ya kwanza ulienda wapi? Kwa sasa hii jua, first of all kuna jua.
Oh, yeah.
Alafu si hiyo time pia hujui raundi zako, haujui.
Raundi zangu.
So siku ya kwanza hiyo time kulikuwanga na park pale, kule place ingine ya park hapo Satwa. Mahali majob seeker walikuwa wanaamka asubuhi, mnakutana, mnajaribu ma walk nini. So nilikuwa naraukia hiyo place, nasikia place yenye wasee wanaenda ma walk-ins, unawajoin, mnaenda walk-ins. But bro, mine was a very difficult journey. Juu visa after 3 months kama imechapa, either uende home ama urenew, na hapo ni expenses bado.
Kurenew ni ngapi?
Kurenew mimi na depend, kama sahii ukirenew visa maybe inside country utalipa maybe inside country maybe 1500 dirham, hiyo ni kama almost kama 45K, 50K kurenew ya month moja. Ama kama ukiexit uende maybe Oman urudi na 2 months, itakugharimu almost, yeah, hiyo kitu kama 50 60K kurenew tu visa.
Oh.
So bro, mimi nilichapa miezi 3 nikihustle, zikabaki days 6 sija get job.
Bado hujaget job.
Ah, bro, saa hizo silali, stress yani. Mtaa ushaambia wasee raia jo umeenda majuu
Yeah. So watu expect urudi juu ya shida.
urudi, watu wanajua ushaenda majuu juu watu hawajuangi ukishatoka Kenya watu wanajua ni hivyo.
Yeah. Ushaomoka.
So bro, hiyo story ni funny sana. Ile day niliitwa interview, ule umeshachoka, una apply tu job, una apply tu job, kumbe mimi nime apply job ingine wrong.
Oh.
So nilikuwa nimeona cashier nika apply, sijaangalia the description juu nimechoka sasa, any job. Kumbe nime apply job ya Filipino ladies, walikuwa wanataka Filipino ladies.
Yeah.
Mi nime apply tu, lakini God anapanga mambo yake juu ameona pia nime struggle.
Yeah.
Udem alinipigia wa hiyo company, akasema, "Hello, am I talking to Wycliffe Mong'are? Yes. I'm sorry, you applied for a wrong position. You applied for a cashier, we needed a cashier Filipino." I'm sorry, ma'am, but we have a storekeeping job in our company.
Oh. Okay.
Can you come and do an interview? I was like, hey, why not? Yeah, bro, mimi nilikuwa banka mtaa, lakini sasa business sasa hapo sasa hata storekeeping mimi nitachapa tu sasa ndadu. Nilienda, unajua ile design nasemanga dem umefikia hii story mimi uchapanga naambianga wasee ka jokes. Dem amesema miaka kama 20 nataka dem chali mwenye ako hivi, ikifika miaka 40 anasema man man. Sasa ndio mimi ndio hiyo storekeeping nayo.
Eh.
Yeah.
Okay.
Yes.
So storekeeping hiyo salon ni mangapi?
Oh bro, hiyo ilikuwa job ingine hatari sana. Hiyo nilikuwa nalipanga 2200 dirham. Hiyo ni kama 77K, but ilikuwa all inclusive.
Tuka 77K ya Kenya.
Accommodation yangu ni hapo, transport ni hapo. Na hiyo job ilikuwa so tough that nilikuwa na only 2 days day off in a month.
In a month.
Yes bro.
Oh, nilikuwa nafikiria ati 2 days in a week. In a month.
Yeah, in a month bro, ilikuwa very crazy beginning. Yeah bro, nilikuwa nabeba cartons nazipanga kwa nini, alafu hiyo job ilikuwa na seven branches. So na hapo ilikuwa main store, sisi ndio mimi ndio na distribute kwa hizo ma seven branches from main store. Bro, nilikuwa napanga makato na nikifika mtaa hata sitaki kuongea na mzee.
Oh, so ni kuzinua.
Kuzipanga, alafu kuzipanga magari ziende hizo mabranches zingine. Mimi ndo na receive hapa, nagawa kwa hizo mabranches.
Hiyo inaitwa storekeeping. Kwa sababu storekeeping nafikiri ni kalamu.
Oh, bro, hiyo sasa ni manual yani. Yes. So yani mpaka nilikuwa naenda kwa kona nalia bro. Kutoka kwa banka rada haka nimekuja storekeeping. Lakini ndio hivyo hapo ndio nilianzia bro.
Ukachapa for how long?
Ah, nilichapa for 2 years.
Salo ili improve.
So mwaka wa kwanza nikienda home nilisema mazee siwezi rudi. Itabidi do nikienda home nirudi hata banking.
Yeah.
So niko na ka saving kadogo, nikaenda home, pia life kwanza huko home ni tricky manze. Nimepeleka mabeshte yangu Java siku ya kwanza tumespend 12,000 shillings. We? Nimeenda ushago, nilikuwa nafanya ka project ka na build do within 2 weeks do imeisha. Naanza kupigia mabeshte tena Dubai, wana, Roda, utanikuzia kitu nikirudi nikupe. So hapo ndio nilienda tena kurudi
Oh, we ukakamsa kuitafuta.
kuitafuta sasa. So hizo 2 years salo haikuiongeza. But there's something which really happened actually. After 2 years, mdosi mwa hiyo kampuni alikuwa ni Muiranian.
Yeah.
So Muiranian, store yetu ilikuwa ukienda washroom, hapo Muiranian lazima apitie kwa hiyo washroom, yani kwa hiyo place tunakaa ndiye aende washroom. So alikuwa anapendanga akikam, anakaa na mimi anaongea na mimi juu Kizungu yetu by the way inakuanga fit kama kuliko wasee.
Inasonga tunaeleweka.
Tunaeleweka. So alikuwa anapenda kizungu yetu na alikuwa anajua kizungu poa. So the guy alikuwa ana relate na mimi, anakuja anapiga story nini. So alikuwa best yangu kinda. Lakini hakuwa anajua background yangu ya nini, education wise nini. So nikiwa hapo nilikuwa na apply job bado. Juu nataka ni change job. Nikaona hiyo kampuni yetu wanataka accountant.
Oh, okay.
So HR akipita nikamwambia, "Why are you not giving me this position for accountant?" Akaniambia, "Hey, wait. You know accounts?" Juu sasa alikuwa anaona navaa hizo madust coat na nini. Hakuwa ifikiria kaa hapa niko na knowledge ya accounts. Unajua Mwafrika unavaa ka dust coat kila siku.
Yes.
Nikamwambia sasa, coincidentally hawa si system walikuwa wanatumia QBM. Back at home nilikuwa naitumia mara kadhaa sana. Hata internship mimi nilifanya, nilikuwa nafanya auditing kwa auditing firm.
Oh, okay.
So kitu yenye hiyo system wanatumia mimi naijua kabisa.
QBM ni QuickBooks.
QuickBook management, yeah.
Okay.
Yes. So akaenda kwa ofisi akaambia mdosi, "Wycliffe anataka position ya accounts." So Wycliffe knows accounts. Call him. Nikaingia kwa ofisi yake, Wycliffe, how are you? You know accounts? Anasema, "Yes, the system you're using is, I know I was using it before." Akageuza mashine yake. Amefungua hiyo system. Akaniambia, "Create an invoice." Trrr, dakika moja nika create. Create an SO. Oh, nika create. Akaniambia tomorrow, hata hakuniambia salary, ananiambia, "Tomorrow report to accounts office." Yes.
Oh, okay.
So hapo ndio nilienda kuingia kwa sasa kutoka kwa storekeeping kwenda accounts. Na ilikuwa so smooth because kwa storekeeping mimi nilikuwa na receive items. I know everything kwa hiyo kampuni. So kwa accounts wakireceive kila kitu wanakuja kwangu na enter na nini. Sasa hivyo ndio nilienda up kwa accountant kwa hiyo kampuni. Yeah.
Okay. So at the end of the month ikafika salo.
Ikafika salo nikaona ikafika 38.
Oh.
So wameongeza pesa mzuri hapo, waliongeza almost
Yenyewe 'cause ulikuwa umetoka ni 22.
2200, yeah.
Okay.
So ikafika 38 sasa. Yes.
Which is nika close to double, not double, but close, close.
Close to double sasa.
Yeah.
Hapo sasa ndio life kidogo kidogo ikaanza kuchange. Yes.
Yeah, 'cause hiyo ni close to so, eh. Nika okay. Hiyo si ni close to so ama ni past so?
Yeah, ni past so.
Past so, Eh, past so.
Past so, yeah.
Close to ka 120 fulani, ka 130. Oh, okay. So hapo kaka for how long history accounting?
So kwa accounting actually hapo sasa ndio nilianza kuchange mindset yangu. Accounting kuna vitu kadhaa zilikuwa zinani challenge. So nilikuwa nafanya accounting, at the same time nilikuwa na shipping vitu home nikitoka job na ship vitu kwenda Kenya.
Okay.
My electronics ni nini. So nilikuwa nimecreate system yangu home ya the same QBM yangu home. So nikitumia kitu kama lapi home inakuja na invoice.
Yeah.
Na hiyo invoice nilikuwa nimeita Weave Global yani.
Yes.
Hiyo kampuni yangu sasa ya home, hiyo kampuni. So wase walikuwa na receive nini home, walikuwa wanadhani niko na kampuni Dubai. So by then hata sikuwa na ndai, sikuwa na DL nini. Customer wengine wakani challenge. Juu kuna makastoma wenye nilikuwa na ship home Kenya, wengine mpaka Tanzania. So mwingine kutoka home, sasa najua niko na kampuni, mimi ni mbigi huku na bado nafanyia mse job. Akaniambia, "Mazee, buda yangu anakuja kutoka kwa airport, so utampick kutoka huko." So ana assume already mimi niko na ndai, niko established, niko na kampuni. Ah, so ile time ilibidi namwambia, "Ah, gari yangu bro haiko hapo, iko kwa garage charger nini nini." So hiyo ndio nilikuwa nimepata mrembo. So huyu mrembo tulikuwa nakaa naye ka bed space naye na kaingine. So nilikuwa namwambia, "Hey babe, watu wanaanza kuniulizia niwaambie airport, so lazima nifanye DL, lazima ni change life." Na DL huku ni pesa, ni expensive.
Next one. Okay.
You spend minimum lazima ikuwe around 7000 dirham kupata DL, yes. Si kaa Kenya.
Damn. Hiyo ni over 250.
Ni kama over 250 kupata DL huku, yeah. So hii salary yangu lazima nijipange, nianze pole pole. Hivyo ndio niliamua kusema, no, I have to upgrade. Ama nikitaka maisha yangu iko fiti lazima sasa ni. Hivyo ndio nilifanya DL.
Oh, okay.
Fanya DL pia nilikuwa na seek guidance na huyu uncle wangu sasa. Namwambia sasa nataka kufanya hiyo. Ananiambia, "Fanya. Ukikwama nitakwambia support." Nikifanya DL immediately nilimaliza. Akanipea ndai yake ya kujaribia. So that's how life started changing.
Okay.
And then sasa ilikuwa hiyo kampuni sasa ilianza kukua toxic for me because nilikuwa nimeanza kuishi maisha fiti kuliko hata manager wa kampuni.
Eh.
Juu sasa nikitoka job immediately naenda kuuza my electronics, so nilikuwa na do kanaanza kuingia.
Yeah. Mm.
Mimi na manager ndio tunapaka gari hapa na hapa.
Mm.
So hao Wahindi wengine wakaanza kuni, huyu jamaa nini unafanya yani.
Mm.
So ilikuwa so hard yani. And then sometime ningepiga biz fiti, oh, ikishika nikituma vitu home, unaweza pata vitu zikifika home maybe in 2 days nimeunda hiyo do ya salary ya month mzima.
Mm. Mm. Mm.
Hii 38 nimeunda in 2 days.
Mm.
Yes, so hapo ndio nikaanza kufikiria venye naweza exit hapo.
Okay.
Unajua ile nilikuwa naamka asubuhi naona, tena naenda hii kazi.
Mm.
Yes.
Mm. Mm. Oh, okay. So na pia sina na assume wataogopa unaiba. Hakufikiria unaiba.
Sasa hapo ndio hiyo story pia ilikuwa. Lakini sasa kuiba wanaona yenyewe kuna kitu naiba, mimi niko kwa accounts.
Mm. Mm.
Siguzi do, sifanyi nini.
Oh, okay.
Unaona? Lakini yani hawako wanafurahia like, walikuwa wanaona and then unajua ni kwa saa hizo niko na simu tena mbili.
Mm.
Napokea ile ya home biz, nilikuwa nimeweka nimeemploy sister yangu home na hata huyu brother yangu nilikuwa nimemploy home saa hizo.
Mm. Mm. Mm.
So wananipigia simu consult, hii tuuza aje, hii tufanye aje, hii tufanye aje. So job walikuwa naona ni kama pia time yao naitumia na vitu zingine, so ndio nika plan exit.
Mm. Tunaitumia na vitu zingine. Mm. Mm. Okay. Mm. So na hii time unasema bado uko una 38 bado uko bed space ama uliamua kutoka?
Ah, hiyo 38 bado niko bed space, bro.
Okay. Mm.
Niko bed space. Lakini sasa nime upgrade bed space, nimeenda ka partition.
Mm. Mm.
So kutoka bed space mtu uki upgrade una ka room kako peke yako. Yani wame partition hizo ma bed space. So kila mtu uko na ka cube ka cube.
Mm. So ni mangapi?
So hiyo ni sasa unalipa around ilikuwa 1200.
Mm.
Yeah.
Damn. Interesting. Hiyo ni kitu ka 42K.
Ya 42K ka partition huko ni around 1200 to 15.
Damn, hiyo ni keja, hiyo ni keja Nairobi.
Ni keja mtaa, huku housing ndio kitu ingine huko expensive sana.
Mm.
Yes.
Okay, 'cause hiyo ni keja Nairobi una nini?
Yeah, moja supu sana. Hii ni mtaa ingine unaishi mtaa fiti.
'Cause hata vile umesema vile ni nini? Umesema vile accommodation ni expensive. Imenikumbusha hii story majuzi ili happen masaiza ni Sharjah.
Oh yeah, RIP, RIP kuna ma comrades ni Sharjah, ni Sharjah.
Inasema kwaje? Inasema kwa hivyo? Ya, unajua sisi unajua tumezoea reggae sana, so nikisema hiyo ja, nasema ni Sharjah.
Ni Sharjah actually.
Yeah. So kuna Wakenya wali hiyo place kwa how far from Dubai?
From Dubai maybe ni 30 minutes drive, 25 depending.
Yeah. Yeah, drive. Oh, okay.
Si mbali sana.
Mm. So wewe lakini hii time yote umeishi tu Dubai.
Mi nimeishi Dubai.
Yeah, haujaishi.
Mi nimeishi Dubai. Hata hiyo bed space zilikuwa Satwa, sasa nikahamia Jafilia partition sasa.
Mm.
Hapo ndio nikapata mrembo.
Ukaishi hapo for long?
Hapo niliishi, so nikachapa mambo ya exit plan.
Mm.
Exit plan ilikuwa so hard, it was a very hard decision.
Mm.
Juu kama msee umeweza kuemployiwa na hapa Dubai una feel like itakuwaje.
Mm. Mm. Mm.
So hii nikaongea na uncle wangu nikamwambia, yo, mimi nataka kuexit nifanye mambo zangu.
Mm.
Sitaki kuemployiwa tena na msee.
Mm.
I feel like niko na potential ya kujifanyia vitu peke yangu.
Mm.
Uncle akaniambia, why not? Chukua, akaniambia kuna, oh yeah, hiyo time alikuwa na
Mm.
wind biz yake hapa Dubai.
Mm.
Anauza biz aende USA sasa.
Oh.
Ameshakaa kama 17 years amechoka.
Mm.
Unajua ile biz ikishafika huku, so amekuwa amefika think hapo sasa na ana wind.
Yeah. Mm.
Akaniambia mimi nauza nini, nafunga kampuni but nitakuachia hiyo jina.
Mm.
So hiyo jina ya kampuni yake ya Resto ilikuwa Muriasi and Associate, nikaigeuza kwa project management, ni license yenye iko cheaper.
Mm. Yeah. Yeah.
Ni license I think nilitumia kama 7000 dirham kufungua hiyo license.
Mm.
So nikachukua hiyo license kama yangu.
Mm.
So hapo ndio nilihama, tukaenda sasa kwa one room sasa, ka room tu ya room.
Mm. Sasa rent ni mangapi?
Hiyo rent ilikuwa nakuja I think 2500.
Mm.
Ilikuwa nakuja 2500.
Damn. Damn, like because na every time nasikia hizi figures na try kuzirelate na back home.
Yes. Ai, ni do mob. Hapa rent, actually hapa kama msee anaweza kuwaivia rent, ni atakuwa amekuokolea.
Yeah. Mm. 'Cause hiyo ni at least hiyo ni like 87K.
Yeah, kitu kama 87. So hapo sasa ndio niliingia kwa hiyo nyumba, nikaseti kwa job huko, niliwaambia yo mi nasare.
Mm. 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 Mm.
Nasare nipeni magraduate zangu na maannuity nilikuwa nimefanya hizo miaka kama 5.
Mm.
So hiyo ni do no, ndo pa walijenga kama 20K I think.
Mm.
So ya kuanzia life fully, nikaenda nika form office.
Mm.
Mrembo alikuwa anaogopa, anasema we baby unatoka job bana unaacha kabisa.
Mm.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa na kwa nagwaya vibaya sana, itakuwa aje, fear of failure, how is it gonna be?
Yeah, kuna kwa hiyo the fear of failure.
I don't know, hapa I don't expect anything end month, unajua. But I made that decision, nikaquit, nika nikaform ka ofisi hapo kando, nika desk na nini. So I was working from home. Nikaunda ka ofisi, natafuta hao wasanii wanauza hizo ma electronics mtaa Wahindi, nikakuwa na mabeshte Wahindi, big suppliers na supply wholesale wanauza, ukitaka simu, spare parts, anything by then. So that's how my life started sasa.
Oh, okay.
Yes, sir.
So you ukibonga juu ya ku nini electronics, like what happens? Unaziship?
Naziship. So useme unataka ma phone, unanuza, unajua Dubai ni cheaper kidogo, naongeza maybe so yangu ya huku, nikipata orders kadhaa.
Yeah.
Kwanza huyu muhindi alikuwa ananipea ma orders kama ma laptop kadhaa, ma laptop kama 20. Kila laptop nikikula hata so.
Yes.
Hii ni imetosha rent. So nini deal moja yani ningepata ingetosha hata kulipa rent.
Okay.
So niliunda, kuna mabeshte walinitrust Wahindi kwanza walijirefer.
Yeah.
Nilisupply mmoja akina Mr. Lukman, oh, wa G63 by then ni customer huyo Mercedes huyo.
Yeah.
Hao ndio wase tulianza nao live.
Oh, okay.
So hao wase akanipea macustomer kadhaa. So mimi nilikuwa nafanya kazi kutoka home na ensure nimeship vitu, nimepeleka pale Deira, zimeenda home. Yes.
Okay. So yeah, and so biz ili struggle at the beginning ama ulikuwa lucky?
Actually bro, mi naweza sema God kuna venye alicome through because nilikaa miaka 5 nikifanya job huko, sikuwahi kuwa hata na land home. So nilikuwa naona like nawaka aje manze na yani do juu na yote na kwa mabill nini na support family. Back at home mi ndio niko first born, na budangu ali RIP alipotea nikiwa form 1. So niko na masibling, mabrother wenye wananifuata wawili na sister mmoja, so tuko wanne.
Yeah.
So ni mother tu, ni mother ni teacher. So bidi mimi nijisukume bro, una get? So yani hiyo do 38 nikilipwa, nikilipa hao na nini, hiyo do yote inakuwa imeenda.
Yeah.
Lakini sasa ibiz venye nilianza ku give my all, things open up. I remember nili resign kama Feb, March, April nikapanga trip ya kwenda home vacation.
Wow. Yeah.
Na sasa na mrembo sasa nishamjua, nishajua kwao. So do iliingia vizuri bro. Nikaenda nikabuy plot mbili, nikafanya rorasho kubwa sana.
Oh, okay.
Akina Eric Omondi walikam, wasi walikam through.
Yeah.
Like yani life ilifunguka yani. Hiyo time ndio life ilifunguka, hiyo April yani. Nimeacha kazi like 3 months, life became something else yani.
Yeah.
Nikaanza kuona fruits sasa. Yes.
Oh, okay. So hata by the time unadu hizo vitu zote ukirudi Dubai sasa unajua Dubai is home now.
Dubai is home now. Sasa actually nikitoka rorasho ya wife na tumebaila, nikirudi ilibidi nimeenda sasa, unajua apartment sasa. Apartment sasa kama hapa.
Oh, okay.
Juu huku nilikuwa nakaa tu ka room hizo hiyo karibu jafilia bado. Sasa ilibidi nimeshift kwenda apartment yenye iko fit.
How many bedroom?
One bedroom.
Mangapi?
Just wanalipa kitu 4500.
Damn. Hizo mafigures mnasema.
Huku kwanza Dubai haoni expect kitu 4500 hivi.
Wow. Kwa hizo figures na try kuziimagine cause vile nasema I'm relating it to Nairobi and
Hiyo ni dom mob. Hata wazazi, hata huwezi ambia mzazi ndo unalipa, naona huyu jamaa. Yes.
cause 40 4500 hiyo ni, damn, hiyo ni pesa kangapi hiyo? Ni times 35, eh?
45 times 35 inaweza
Hiyo ni close to, tunahepesha ma 150 huko.
ma 150 huko.
Yeah, na 120 ni one bedroom.
Hii ni 150, 160 huko. Yes.
Ni crazy.
Ni do mob kwa month.
But saa at least hiyo time sasa biz imeanza kupick up.
And then hata si biz yenye, so kuna wasee kama akina Lukman wangenitembelea kutoka mtaa, mafanya nao biz kubwa, so yani huwezi expect kwa host, so ilikuwa lazima mkuja hao poa, mfanye vitu fiti. And then nasema business, wase wa business unawaalika, I mean at least for dinner unaalika wase place yenye, so ilibidi yani ni change, at least nijaribu ku change mindset yangu ndio ni match up na kenye nadu.
Okay.
But sasa hii time yote una deal strictly in electronics ama?
Hapo nilikuwa strict in electronics na nilikuwa naifanyia home kwangu. Hata hiyo hao venye nilienda mara ya kwanza, niliingia kwa home sasa. Pia niliset ka ofisi. Yes.
Oh, okay. Na uliamua ku nini? Ku diversify when?
Sasa after nishafanya, nilikaa home hiyo almost like a year nikifanya vitu zangu, anko yangu alini challenge. Akaniambia, "Wycliffe, why mbona usifungue physical office? Because now you're growing, you're shipping a lot of stuff." And then kuna watu, maclient wengi hata ningefanya na wanakuja kutembea Dubai wanataka kunimeet. So sisi walika kwangu. So hapo ndio nilidecide nikafungua ofisi sasa. So ofisi nilikuwa nataka niunde tourist company. Juu sasa nilikuwa nimeanza kushika ma celebrity akina, hiyo ni mara ya kwanza mimi nilikuwa nimehost akina David Moya back then, almost like 5 years ago.
Oh.
Akina MC Gogo nilikuwa nimewahost hiyo time. So nikaona na wase wengi wakikuja wana refer wase wengine. So nikaona nifungue tourist company. But again nikaona tourist company wase wako nazo mingi huku. So hizi ni busy yenye unaingia nikaa unaingia ukifight na wase. So nikaona, nikafikiria ni nini haijaifanywa Kenya na Wakenya. What unique can I do? So back then, since nikuje Dubai for the last like 8 years, kila siku msaa akikuja kama wewe ukikuja kutembea, nakwambia, "Mwafu, hebu nibebe sausage or whatever, unajua, nibebe unga mbili tatu." So nikachukua hiyo idea. Nikaambia, why can't I start a food stuff company?
Oh, okay.
You understand? Yenye naweza leta food stuff kutoka home, nikuwe mimi ndio na supply wa Kenya huku.
Yes.
So pia nikakaa na uncle wangu na wife nini na brother yangu, nikamwambia, "Yo, vipi? What of this idea?" Uncle wangu akaniambia, "Bingo, go ahead." So ile project management company nikaigeuza into foodstuff company. So ndio nikafungua kampuni yangu inaitwa One Touch Eurogulf Foodstuff Company.
Okay.
Yes.
Okay.
In the guidance with huyo sasa uncle wangu sasa nikamwambia sasa huko majuu, lakini kampuni jua tumebaki na jina hapa.
Yes.
Yeye sasa ni kama manager, akitaka kukuja anaweza kuja, ako na residency huku. Yes.
Oh, okay. So hiyo mnabuy kutoka Kenya?
So vitu zili work out vizuri. Kuna mwenye Raha Premium Kavagara ile unga. It happens that walikuwa ni mabeshte yetu wanakuja kuvisit Dubai hata before nianze kampuni. So nikaona bahati ana advertise Qatar. Na mimi nikamwambia, "Yo, niko na food stock company. Mnaweza nipea rights za kuuza Dubai?" Akaniambia yes. So mara the first business nilifanya container, nilichukua container mzima ya Raha Premium.
Yeah.
Tuli market huko bro. Tulikuwa tunazunguka kila supermarket, tunafanya ma TikTok.
Oh, okay. Okay.
TikTok kwanza tulikuwa famous sana na Raha. Mi ni TikToker, ni content creator, sasa nafanya hiyo TikTok na YouTube nini.
Yes. Yes, yes, yes.
So every time nilikuwa naamka tulikuwa nasema Kavagara kulala. And then ni item yenye wasee walikuwa na need yani. So ilipokelewa vipoa, vipositive juu wasee wanataka, hawaji wanataka unga ya home. So ndio hii tumeleta unga sasa Dubai. So ilibidi tumeingia kwa ma supermarkets kusupply unga. Supermarkets zenyewe ni za Wahindi, hawajui ni nini unawaletea. Ilikuwa tricky pia kupenya pale.
Okay, okay.
Yes.
But sasa Wakenya wakaanza kubuy ama?
Actually first of all, hata before hata Wakenya wabuy kwa supermarket, ilibidi tumetumia tricks kadhaa sana. Kuna bidi sana tuna sacrifice, tunaenda tunawapea, tunaweka unga hapa, tunawaambia ni elfu nyie wekeni, mkiuza mtulipe. So kama ni Albasha, tuna market tunasema watu wa Albasha mkujeni supermarket mnapata unga. So watu wakienda wakibuy sasa super, sasa tusha form automatic relationship. Sasa wana order. Hata super zingine zilikuwa tricky bro, ilikuwa inabidi tunatumia ujanja. Napeleka kama Madinat hivi, napeleka unga bale mbili tatu, nawaambia nyi wekeni, nawaambia hii nini hii tunaweka. Weka tu, watu watabuy. Unaenda una call mabeshte zako kwa hiyo area, wanaenda wanabuy hizo unga zote in within one day, 2 days. Alafu unalenga. Unalenga hizo hata unatuma hata beshte wengine watatu wanaenda na anapata hakuna unga. Hata kuna big. Na beshte yangu amenisaidia, anaenda huko kwa hiyo supermarket.
Anamwambia, "Wapi unga yenye ilikuwa iko advertised hapa? Imeisha.
Mm. Mm.
Mbona nyinyi mnaleta unga kidogo hapa na hii kitu tunataka?"
Mm.
Wanatetesha hiyo supermarket.
Mm.
Ayo bidi wametupigia simu, yo kesho kuja na bundle 5. Hivyo ndio venye tulimarket tukapenya manze. At least wase watu waka reception ikakuwa fiti.
Oh. Mm.
Kutoka hapo tukaanza kuleta vitu zingine, more and more products. Sasa tuko on almost every food item ya home hapo. Courtesy of One Touch Eurogulf.
Oh, okay. Yeah. Okay. And so I think wacha turuke kidogo tuingie kwa majuzi. Majuzi wewe ndio ulikuwa na nani? Ulikuwa na Khalif, eh?
Oh, Khalif Kairo, yeah.
Mm. So wo boy mlichekiaje cause ilikuwa straight after kesi imeanza ku happen.
After hiyo stuff nilimuitisha interview.
Mm.
By that time alikuwa anakaa ako down sana.
Mm. Mm.
Ndio life ilikuwa imemuanda.
Mm.
Juvenalis alikuwa amemleta. I think walikuwa na maybe ni mabeshte.
Mm. Yes.
So tulijaribu kuchapa interview na yeye. Yes, lakini alisema watu wanamsabotage.
Mm. Mm. Mm.
Hakusema, hakutuambia ni venye hiyo ngori iko.
Mm.
Lakini sasa venye tumeona vitu zina unfold ndio tuko hii ni more than sabotaging basi.
Yes. Mm. Oh, okay. And so of course life wendaga rough, eh? So hapa Dubai life inaendea rough wa Kenya aje? Like what's up na hapa? Cause place kama States, eh? Kunasikia Kenyans in America husema America is a very lonely place. Nasemaga ni lonely cause ukitoka job enda home, home, job, job, home, home, job.
Oh.
So you don't have a social life. Huku kuna kuwagaje?
Actually Dubai naweza sema is more of the same.
Mm.
It's more of the same. Hapo usipokuwa rada time inaenda mbio sana.
Mm.
Juu wase pia kwa ni job pia home, the same system.
Mm. Mm. Mm.
Hata mtu unashtukianga manzee, unasemanga unataka 2 years urudi home, but unatukia 2 years imeisha hakuna kitu umedo.
Mm. Mm.
And then it's a very critical place to stay and lazima ukuwe rada sana.
Mm. Mm.
Mtu unaweza pata uko na 10 years hapa lakini hujai achieve anything.
Oh, yeah. Yeah, 'cause vitu ni expert.
Vitu ni expe, life, rentals.
Mm. Mm.
But again pia imechange life ya wasee wengine kama mimi.
Mm.
Yeah, tulikuwa hatukuwa tuna expect, like naweza sema mi na feeling like venye niko saa hii ingekuwa kama ningekuwa mtaa ingekuwa the same.
Mm.
Sasa nimeona vitu mob. Sasa nikiona hata fancy car sioni kama ni kitu ingine, ni something I can also get.
Yeah. Mm.
Like inafungua mind ya msee.
Mm. Okay. And so pia so nini uende wase vibaya hapa? Like mm,
So bro, actually wacha kuna kitu yenye naweza ni vizuri sasa tumeongelea hii story.
mm,
Number one, agencies huosha wase.
mm, okay.
Kwanza saa hii venye tunaboka Dubai, ma agencies huosha. See,
Mm,
for instance kuna group niliform juzi ya Gusii is in Dubai, Wakisii wenye wako Dubai.
mm. Yes.
Kuna ma cultural group, right?
Yes.
So tulijaribu yani kwa hiyo group tunajaribu kuhelp wasee ideas na nini.
Mm,
Lakini bro unapata wasee kama 100 kutoka kama sahii kuna yenye na trend wasee wameoshwa.
mm,
Wasee wanaenda maybe village pale mtaa kama Kisii hivi.
mm,
Unajua huko Kisii madhe wa Kisii anaweza uza kila kitu hata chai na nini ndiye alete mtoi wake abroad. Kwanza wanapenda abroad sana.
mm, mm, mm,
So msuka anaenda anamwambia huyu mtoto wako life ita change.
mm,
Nipe tu kama maybe 300K.
mm,
Msee anamtolea visa ya 1 month, 1 month maybe ni punch ni kama 14K, 15K.
mm, mm, mm,
Akitumia huu madha wa mtaa hiyo visa peke yake, visit visa, madha ameona mtoi wake sasa ashapata wera, Anampa hiyo do.
mm. Yes. Mm. Yeah, 'cause visa hapa hakuna interview.
Hakuna interview.
Mm.
Ni passport copy yako, passport photo, ni hivyo.
Mm. So akifanya hivyo ana risk do yake, so anaweza risk hiyo na do yake 'cause anajua bigger money is coming.
Do yake is coming.
Mm.
Akishamtolea kwanza anakuomba hata anakuomba tuanzie 15K hiyo yako ya visa, anakutolea.
Mm. Yes.
Akishakutumia wase hawana hiyo knowledge kwa hii ni visitor, is like you are visiting.
Mm. Yes.
Msa akiona hiyo anamwambia sasa hiyo ni ya job Dubai.
Mm.
Hiyo na mtoto wako ata earn maybe 2000 dirham, hiyo 60K.
Mm. Yes.
Yeah. Yule madha wa mtaa anamwambia okay, sasa ni pedo imebaki na ukifika Dubai hivi anapata job.
Mm.
Bro, msa anamchukulia Arabia maybe ya one way, hata ticket si two way.
Mm.
Anamchukulia Arabia maybe ya 60K ama 50K.
Mm.
Analeta msee.
Yeah.
Akishaleta msee hapa, anamwacha, anamweka kwa West Africa mmoja hapo. Prrr, anapelekwa Sharjah.
Yeah.
Sharjah unapata wamechukua hao moja maybe maybe kama bed yenye wamechukua maybe 2000 watu kama mbogi, kama unaenda una meet wase kama 20, mnarushwa kwa nyumba bro, kama mabusu. Na wanawaambia tunawatafutia job, after 2 3 days wamewatoka. So wase unapata manzee ana ticket ya kwenda home. Wase ukuja kwa ofisi yangu bro, daily inakuwa ni kama ni consultancy office.
Kwa sasa watu wako stranded.
Makesi watu wako stranded, alafu unajua wanatuona ma TikTok live, wanaona tukisaidia wasee nini, so wanadhani wewe ndio hope. But bro, hizo ni cases yani hivi kwanza saa hii. So hiyo ndio challenge moja ya Dubai ukikam.
Okay. Na nini kwa madem kuna kuwaga na exploitation ama zi?
Bro. Pia yuko kwanza under hiyo nini, mademu wengine bro tolewa home, mademu wadogo wametoka maybe makampo, wanataka tu fast life kabisa, wanaambiwa kuna mboka hapa, maybe hata waitress ama cashier.
Yeah.
Bro, kuna mademu tumeokolea hapa, wamepelekwa places kama Ajman hivi,
Yeah.
wamewekwa kwa nyumba, wanaitishiwa mabuda, wanadunga 20 dirham per dem mdogo hajajua maze, wanatucall wanatuambia yo.
Oh.
So information, watu hawajui information. Huku yani hakuna agency, ni agency wanadanganya ati agency wanakuja kupeana wase job. Hakuna ma agencies ziko na job. Hizi ndio vitu hufanya. Msana anakuleta anabahatisha pia kukuasolia. Unaona kama wewe mwenyewe unatamak. Anakuleta yeye anaenda kukutamakia like literally.
Oh, akihope hata kukugetia.
Atakugetia.
Akikugetia na get more business.
Ana get na asipokugetia utapambana.
Okay.
So hiyo tu ndio challenge naweza sema. Na pia venye life iko expe. Life pia usipojipanga, life ni expe huko bro.
Yeah, 'cause life ni expensive. 'Cause tukibonga juu ya kuna vitu umekuwa ukiniambia hapa juu ya rent, naangalia nashindwa like, wow, that's too much money for rent. 'Cause
But pia sasa hii ndio Dubai, huwezi compare na home. Kuna wasee who change life huko, kuna wasee wanaishi fiti wengi actually. Kuna Wakenya kama brother yangu hapa ni ma manager. Kuna Wakenya wana own business hapa, wanafanya fiti, akina Juvenalis, akina no, kuna wasee hufanya poa.
yeah. Yes.
Yes.
Okay. And nini? So wase wengi wako hapa pia kuna ile dream ya kurudi Kenya ama inakuwaga aje? Kwa States nilinotice Wakenya wengi hutaka kurudi mostly juu ya weather. Au semaga hiyo weather hapa pia nimenotice kuna joto ingine, but unajua joto si kwa watu wengi stressigi kama baridi.
Juu ya weather. Joto ingine hatari, yeah.
So watu wengi wanataka kurudi ama watu
Hapa mi huonanga ni kama inakwanga wasee wengi ni kama stepping stone ya kuenda places zingine. Huko wasee ni watu kama 1% wanapanga kurudi home.
Oh, okay.
So wase wengi huku hapa, ukishapata experience unaenda countries zingine. Juu ukiwa UAE hata chances zako za kuenda kwa hizo ma countries zingine ni easy. Okay, si easy lakini yani they're better off because hapo unaweza chukua kama kuna visa inaitwanga aje, visa ya kutembea place, eh? Schengen visa, uende hizi ma Europe countries, ukienda 1 2 3 4 at least unakuwa na hiyo yani
Yeah. Oh. Kuichukua from hapa ni rahisi. Oh, sikuwa najua.
ni easy. So unaweza enda, unaweza tembea kama wewe ni resident sasa, uko na idea huku, so unaweza tembea hizo ma Europe.
Kama wewe ni resident ama kawe.
Ukipatanga wase wengi hapa Dubai wa Kenya wanatembea, wametembea hizo ma Georgia, manini manini manini. So ukishaenda mara tano sita, unajua visa ni passport yako sasa iko fiti, traveling nini yako iko poa, so unaweza enda sasa kufanya job. Kuna mabeshi nimejua hapa wameenda kufanya kama Australia, wameenda UK. So hapa mostly hutumia kama stepping stone yako.
Oh, okay.
Yeah.
Na manini ma locals, 'cause musikiaga tu ati ma locals hakunaga nini. From the outside looking in nasikiaga kunaga poverty, watu wanaishi free, hawalipi rent, hawalipi nini. Hizo ni ukweli ama hizo ni stories za jaba?
Malokal wengi benefit. Kuna benefits mingi juu hata job wanapewa fewer working hours and then wanalipwa salo poa, wako na benefits kivyao.
Yes.
Alafu unajua huku ni malocals kama 30% of the total population.
Yes.
Wengi ni wa kujituma, wengi ni wa kutoka wapaki wa nini, so wengi ndio wanawafanyia kazi, so kazi yao ni easy, so wako na benefit yani kama local, lakini si wote bro, kuna wenye wana struggle.
Yes.
Oh,
Wengi kuna wenye na struggle, bro. Kuna maloko yenye nilikuwa naona wanakuja kukopa kutoka kwa anko yangu mwenye ni Mkenya.
yeah. Oh, miko nafikiri kuna certain level,
Bro, si wote like
lakini kuna cushion ya kuwa local, kuwa citizen. Kuna cushion ama kuna like vitu kama accommodation, what happens?
si, huko
Lazima walipe, watafute rent tu kama sisi, waishi kwa hizi nyumba.
Hapana bro, like hao maloko soja mostly hata wako na ma property zao huko, ni kaa kwao yani, ni kama kwenyu uko na nyumba, bro. Wengi uishi life, wengi uishi life.
Okay.
Alafu na maybe hizi kuna ma discount wanapata kama ma local.
Oh, okay.
Expect nji country yenye iko na mafuta, bro, na ni yao na so wanaishi fiti.
Okay. Na Africans community mna dealaje? Mnakuwaga marafiki na each other ama? 'Cause najuaga hizi ma country zingine inakuwaga Kenyans stick with Kenyans. Wherever Nigerians stick with Nigerians. Pia hapa ni hivyo ama?
Hapa naweza sema pia inakuanga hivyo. Kila msee unakufa kivyako.
Yeah. Especially because Nigerians tunawajua ni wale wale.
Wale. Alafu na huku kunaweza sema hata ubeshte. Mimi unaweza kuwa beshte yangu, maybe tunaona once in a week. Hapa pia nasema wewe peke yako in life pia lazima ujitetee. Hainanga hiyo kama home, yani mko na mabeshte mnaangu weekend nini. Hapa ni rare sana.
Okay. So hii nini, I don't know kana nafaa kuita acronym ama nini. Kwanza kujiita CEO Wycliffe ilitokana na hii tu biz.
Oh, very very nice name, very nice question actually. So bro, nikiwa kampo, back sasa to kampo. Nilikwambia nilikuwa nafanya BCom.
Yes.
So mi nilikuwa napenda kuvaa official kwenda kampo, kwenda classes kama comrade.
Oh, okay.
So wasa walikuwa wananiulizanga, "Mbona unavaa official?" Nilikuwa nawaambianga I'm training to become a CEO.
Oh, okay.
So hii jina ilianzianga wase kampo. Kampo wase tulikuwa na wika tuna wote walianza kuniita CEO Wiki. So and then nikiwa myang bro, nilikuwa naendanga na budangu kwa bank kuchukua end month, kuchukua salo. Hiyo time ilikuwa ni kupanga mamodo wanapanga line hapo queue. So naona matele venye wamevaa hiyo suti, nilikuwa napendanga sana.
Yeah.
So nikashikilia hiyo kitu kutoka sasa kampo niko navaa hivyo kama CEO. So sasa wakasema, "Ole, CEO una train, na train kuwa CEO juu nafanya BCom." So hapo nilianzia, ikaendelea hapo, watu wanaita CEO CEO mpaka hapa sasa nje ikifika hapa ni pia kidogo kidogo sasa life nikaanza kutrain, nikaanza kulive hiyo dream yangu ya kukuwa CEO.
Yeah. Okay. Which imekuwa nini? So uko fully settled hapa, familia nini?
Wife yangu tuko naye hapa. Nimeleta mabrother zangu wote wawili.
Okay.
Ni sister tu nimebakisha mtaani anafanya biz. So ni mother na sister wanafika home, lakini familia yangu iko hapa sasa. And then ni kabiz, then pia content creation on the side.
Yes.
Yes, like naweza sema hapa ni but chances tukipata kwingine tunafikiria, tunasonga vitu huenda mbio.
Okay. So what does it take to make it hapa? Because place ka States nasikiaga you have to be ready to work for 16 hours a day. Eh? Hapa?
Bro, I can say Dubai, okay, you also have to work. You have to work because ukiona kama hiyo background mahali nilitoka Dubai, ukikuwa na, it's very difficult first year, second year unaweza suffer sana. Ukigive up, juu unaona wase wengine wanakujanga wanasema, "Hey, na work 12 hours, nimechoka, nataka kurudi home." Yo, zi, hapa ukifuata story ya wase mob walianza hivyo. Lazima work, alafu jue ulearn mashimo, kuongea na wasee, juu after ukisha kuwa na experience ya one year, 2 years, so ushajua kuconnect na wasee, unauliza msee unafanya job wapi, opportunity na kuconnect. So hapa number one lazima work, hiyo nayo lazima ni work, ni constant. Number two, Dubai naweza sema pia lazima ukue mjanja yani, like uone kama juu huku unaweza pata, bro, kuna wasee wamekuja hapa wamekuwa ma waitress, day moja mbili tatu ni wasee wanaendesha magari zingine za crazy. Why? Maybe amepata na msee wa business anataka anunue house fulani, amemshow au amepata kati yake. Juu kwa wasee, bro, Dubai naweza sema ndio country yenye wana accept unaweza kuja na cash yako ununue property leo na mtu asikuulize maneno mob.
Oh, yeah. Oh, okay, sikuwa najua hiyo. Na lakini property lazima ikuwe expensive.
Yeah.
Property ni expensive, lakini bro, kuna wase wako na do huku nje. Kuna wase wengi najua wana own property sana kutoka Kenya. Hapa ndio yani place inakuallow unakuja tu na do yako bila maswali kadhaa, unaambia nataka hii property na unapewa. So bahati mzuri ujipate uko katikati kwa hiyo form, inaweza change life yako.
Oh.
So number one, yani kitu ya pili lazima Dubai uko rada na vitu venye zinafanyika.
Oh, okay. So pia kukosagi wa Kenya, kuna Mkenya anaweza kuwa amekaa chini saa hizi aone kupata visa ya Dubai ni rahisi, si ndio? Atry kusave up, apate tikiti, apate visa, akuje with nowhere to start. Is that a good idea?
Is what people do. But mi huambia msee wote tukiinvite msee akuja kutafuta job, psychologically mprepare. Mwambie okay, Itakuwa rahisi, jua itakuwa na kuchoma.
Haitakuwa rahisi.
Tumeleta watu wengi, tumeleta makuzo zetu, hata brother yangu nimeleta the same way, nimleta tu na ticket, nikamwingisha kwa bed space, akang'ang'ania akapata job yake, tukamalizana. Makuzo wangu nimeleta the same way, wase uleta wase, lakini kutoka home lazima mwambie yo, hapo kikam utashare na wase bed space, utajua itakuchoma, ukilegeza visa yake itaisha, urudi home.
Yes.
So lazima uensure before visa yake ichape umepata job, amekuchangia status. So unaweza advise badala ya wase kutumia agency, unapiga budget yako vizuri, visit visa na ka pocket money, bed space, una come and then job bro, huku job pia kupata ina depend na venye uko aggressive kutafuta. Huku naweza sema hawaangaliangi experience, unaweza pata hata unaenda interview hata hawaangalii paper yako ya home bro. Hebu niambie kama chef. Chef mimi sihitaji ati paper yako ya home ulifanya chef. Nitakupea pan, urushe mayai fiti, fresh. Unajua kukaanga eh. Unapata mboka. Tuseme nikani kama ni guest relation. Mimi sitaki kujua tulisoma nini ukafanya nini. Kama unaweza smelia uko na sura poa, una smelia guest poa, unakaribisha wageni, that is it. So huku hata interview the way you present yourself, yani ile una show up na venye unabonga wanakuchukua. Actually hata mdosi wangu hiyo niliendaga storekeeping. Hakuangalia hata pepa zangu. Venye tulibonga na hivi akaanza kuuliza mbona umetoka Kenya? Naambia hey, manze Kenya ni fiti lakini huko mambo si poa, nimekuja hapa.
Yes.
Naambia okay, ni plan gani uko nao kuchange Kenya? Naambia nataka nijue venye vitu zinafanya hapa, ni apply you the same home. Hivyo ndio alinipea job. Like the way you talk to these people, the way you relate with them, the way you are aggressive, that is it.
Oh, okay. Okay.
Hata papers huko ni very rare ni wanatumia papers.
Oh, okay.
Unapata uko na BCom yako home hapo uko storekeeping, uko na finance yako hapa wafanya security, uko na nini. So ni wewe ujitoe kwa hiyo position Yes.
Yeah. Alafu it's more about what you can do.
What you can do exactly.
Si ile kitu ulisoma ukiwa chuo, because I think mara mob sisi su confuse hizo vitu za kitu unaweza fanya na nini.
Ulisomea.
Oh, okay. And of course gava imekuwa na hizi maprograms za kuleta wase akina naitwa Abel Mutua, ati Albert, Alfred, kina Alfred Mutua.
Alfred.
Ukiona kitu kama hiyo, do you think it's a good initiative ama it's a dangerous initiative?
Hey, bro, mi sijaiona hiyo kitu by the way, usikia lakini okay, I've never seen it. Maybe siko, I've never seen kama UAE hapa wako na hiyo program ya kuleta wasi.
Yeah.
Nilisikia kuna program nyingine ya kupeleka wasi wengine. But hiyo initiative naweza sema kama wana already wamesecure jobs ni fiti. Lakini si kuleta wasi tena watafute.
Oh, okay.
Because kuna kampuni zinafungua zinaweza tunataka watu kama 100 security people. Yeah, ukiwaletea well and nice. Yeah, it's better, but si kuleta tu wase waje. Yeah.
Okay. So tukimalizia nataka vitu kadhaa. Try ku understand vitu kadhaa. So rent tumesema one bedroom. Dubai tunachezea do ngapi?
One bedroom ina depend na place na okay Dubai and on average one bedroom inaweza kuwa maybe between maybe 20, maybe 3000 to 4, maybe 20, tunasema 25 hivi to 4.
On average. Tuongee tu on average. So hiyo ni
Pia location yani
So ni close to so.
close to so.
To kama 140 huko. Two bedroom.
Two bedroom haziachanangi sana because hata huku watu wana refer one bedroom below two bedroom. Two bedroom ni families, na huku hasa wengi si ati families as such.
Unaweza pata maybe 500 more ama 1000 more.
Okay.
Pia ina depend na location. Juu kuna place fancy, kuna place nini.
Three bed.
Mostly kuna unaona two bedroom, okay, three bedroom pia ziko.
Yeah.
Unasema maybe 4 5K, 55, hizo zote zina range hapo.
Okay.
Depending also na location.
Stima iko expensive.
Oh, hiyo iko kwa lazima. Kama mi DEWA inakuanga inaitwa DEWA, ni maji na stima pamoja. Mi hulipa monthly nalipanga maybe so 4 punch, yeah.
Okay. So nne si mbaya.
15K hivi.
Si mbaya sana.
Hapo fridge kila kitu kwa home.
Enough. I think hiyo ni better than home. Because sisi, yes, sisi kuna vitu hata huwezi fikiria like 'cause hiyo si yako unasema inamaanisha mpaka AC.
Paka AC, AC run.
Sisi Kenya Power atakunyorosha. But I think hapo sisi tuko more.
I think bill zao si mbaya. Ni housing ndio. Hapo ni housing ndio naona.
Yeah, 'cause housing najua iko juu sana. But sasa chuo, mtu huyo anaweza enda chuo hapa ama lazima?
Chuo pia mtu huyu anaweza enda, lakini wase wengi hu prefer kuishi hizi ma Emirates zingine kama Ajman, Sharjah, huko shule ziko wanasema ziko cheaper kuliko hapa.
Oh.
Wase ufikiria hapa huwezi, shida tunakuanga nayo ni hii heat na nini, but kuna wase, kuna Wakenya wengi najua mambito wako na familia huko na watoi na nini.
Okay. Lakini na assume hii heat iko kila pahali, hata hizo manini zingine.
Hii iko ma Emirates iko.
Okay. Cost of living iko haya wapi? Abu Dhabi
Ni Dubai bro.
ama Dubai? Dubai.
Dubai bro, Dubai ndio hapa cost ni Sharjah unaweza pata house hata Sharjah, ndio kwa maana unapata kwa Wakenya wengi wanaishi Sharjah.
Okay. So Dubai ndio the highest.
Juu kahao ni cheaper.
So the train system ina wakati hiyo metro inaenda nje ya Nairobi, ati Nairobi, Dubai ama?
Nje ya Dubai. Ni Dubai na Sharjah inauza Dubai, Sharjah, hizo areas, haiendi Abu Dhabi.
So mtu anaweza kuwa na work Dubai na anaishi Sharjah.
Wase wengi huishi actually huko.
Okay.
Juu huko ni cheaper. Hao ni cheaper compared to Dubai.
Okay.
Watu wengi huishi Sharjah, Ajman, wana drive maybe 35 minutes ama car lift 35 45 minutes, kama Ajman 45 minutes.
Oh. Oh, kusikia na try ku understand. Hii Dubai iko central design. Mtu anaweza kuwa anaishi Sharjah na mwingine anaishi Ajman na bado anaishi 'cause mimi niko nafikiria ati maybe iko hapa.
Wanakuja hapa.
Alafu tunamaliza tunaenda Sharjah, tunamaliza tunaenda Abu Dhabi.
Simba. No. Wase hutoka Sharjah. Actually wase wengi kwanza wana mafamily. Family wase wengi huishi Sharjah na Ajman. Juu family pia Dubai ni very hard, huwezi sustain.
Oh.
Juu utachukua maybe 2 bedroom, 3 bedroom, nini kila kitu. So wase prefer maybe anaishi Ajman na familia yake. Hata education system huko ni cheap. Anaweza drive 45 ama 1 hour kukam na kuenda, lakini na sustain life.
Okay. Kuzi pia imenikumbusha kulikuwa na huyu artist, ni DJ. Huyu DJ alikuwa involved kwa accident, eh?
Oh, late DJ Babu.
Ilikuwa hapa hapa Dubai.
Ni hapa Dubai.
Nini ili happen? Because hapa place kitu one of the things nime notice ni watu wako disciplined kwa barabara. So what happened?
So story yake hatujai get vizuri, but venye wase wasema ni fatigue. Juu alikuwa hiyo time amehost Khaligraph Jones na alikuwa unajua alikuwa amekuwa stable, yeye ndiye alikuwa best DJ sana huko Dubai, ameshika magig, ni afanye kazi yote, ni gig tu anafanya. So imagine maybe hiyo day alikuwa amechapa magig moja mbili tatu, alafu unajua huko ku advertise show na kuni artist lazima ugive an energy. Mtu kama Khaligraph pake nayo lazima urudishe, unajua.
Yes.
So ameadvertise show, maybe hajalala, ameenda mic nini ku sound check mchana, usiku yote amekuwa hapo, alafu asubuhi sasa ana drive kwenda home. Na hizi barabara unaziona.
Yeah.
So maybe yani mahali amechoka ni hivyo.
Okay. Because ina make sense because nasikia pia kuna DJ mwingine pia Mkenya. Kenyan pia iko in the States pia ilikuwa the same. Kwa ametoka gig, hiyo fatigue kabaki amepatikana alafu akanini hivyo.
Ni hiyo fatigue, hiyo fatigue.
Yeah, okay. But hey, Buda jo.
That was touching because he was at the peak of his career.
Okay, but hey, shukran jo. I think umetry kuni explain your life vile iko hii place. 'Cause kwetu sasa kiliko hapa jo ni hiyo heat. Yeah, I think kulikuwa ni like one of the days nikiwa hapo on Friday nimeenda Miracle Garden. Temperature ilikuwa 41.
Ni noma. Ni noma.
41 is serious jo.
Ni noma. Na bado itafika 45,
Yes, unasikia tunafika hata 50.
50, bro, kuna time hata unapewa warning toka huko nje ukizubaa kidogo.
Yeah.
So hapo ndio inakuwa tricky bro, kuna wase bado wanaleta wanatafuta job saa hii.
Na hizi
Na advice wenye anatakuja kutafuta job, kujeni time kama November, October, November, wakati na ni high season.
oh. Month gani?
Kuanzia Oktoba ma tourists wameanza kukuja because weather iko fiti. Hapo sasa job opportunities ziko kadhaa. October, November, December.
So tukisema weather iko fit maanisha temperatures hazifiki huko.
As za hizi ziko maybe 30, za hizo zimetushuka chini.
Oh, okay. So hiyo ni November, ni October.
October, November, December, January, Feb, March.
November up to March.
April
Hizo tano. Kuanzia April achana nayo mpaka September achana nayo.
mpaka tena achana mpaka September ngori sana.
Oh, hiyo time ndio summer temperature.
Ndio umesikia hawajafungua kampuni, hawajafungua juu ni low season. So low season wewe utapata wapi job?
Oh.
Utapata ndiyo ziko, lakini si ka hiyo time.
Yeah. Okay.
So wale wasa wanaleta visit visa sasa tutafute job.
Okay. Yeah, so imekuwa, I think naweza sema ni a very quick study ya Dubai. It's a very interesting place. Mi unajua kitu imenibamba nayo tu ni imeni expose to wealth. Nimeona watu wako na pesa jo.
Bro, mi ni challenge. Every time you enda place fiti kuona venye wase uishi.
Watu Yeah, watu wanaishi vizuri.
Bro, tunaonanga life, yani unaona life paka unakaa mi uona life, yani tunangama hizo majumera. Msi unatulia unaona venye wasana spend bro, venye wanaongea, magari wanadropiwa nazo.
Hapa nimeona magari zingine jo nikakuwa depressed jo. But kile pia imefanya nika respect, nimefanya pia nika respect gari za China. Kwa sababu nimeziona kwa hizi barabara.
Saizi wase wanazi impress juu inakupea kitu fiti na do at low cost.
Wow. Yeah.
Kitu kama hiyo jetu inakupea hiyo feeling ya kama huwezi afford hiyo Land Rover, inakuweka hiyo status yani.
Yeah, ni kijetwa. Yes. Tu kijetwa unakichukua place kama Nairobi saizi kuna mse kama Calligraph iko na hiyo Land Rover. Unachukua tu jetwa yako na kama unaiseti karibu na yake.
Jeto yako una na yake huko.
Kwa sasa Land Rover ni jina kubwa, but sasa jetwa ndani niko sure ni ndege.
Sasa ndani ni gari.
Cause niko sure wale niko sure juu ya hawachekagi juu ya nini.
Gari fiti sana.
Alafu pia nini, siku ya kwanza of course nishakuja mimi ni tourist, so kuna vitu sikuwa naelewa. Kitu kama hii Arafat inafaa kuwa donga namna dirham.
Arafat, sasa hiyo wase ugonga wase.
Watu ugongwa.
Arafat ukienda kwa day to day maybe ni shilingi 10, 10 dirham or 15.
Dirham 10. Okay.
Lakini ukienda uende desert.
Damn, nilinyoroshwa, hata sitasema nilinyoroshwa.
Sema tu bro, hapa wase ugonga najua.
Nilinyoroshwa.
Unyoshe.
Alafu ile nguo.
Unaweza pata maybe mbao 25 day to day.
Hiyo nguo ya white yote.
Bro.
Wewe acha zako wewe.
Najua wase unyoroshwa. Kwanza mimi tukienda wakati tunaenda desert.
Wewe utafanya mpaka niende ni buy tu niingie.
But wase unyoroshwa juu wewe ni tourist. Ukienda kama desert unasahau una. Ukifika pale watakuzia price nyingine muende.
Nitakuwa tu honest, waliniuzia 80 jo.
Hiyo ni Arafat 5 bro. 10 nane.
Sasa usisahau tulikuwa watu watatu. Junior tuliuza 240. Hiyo walitunyorosha. Alafu unajua walikuwa wanabonga tu Kiarabu. Here, here, hey, tuko hey, sawa.
Habibi, welcome to Dubai.
Tulikuwa matourist. Tulikuwa matourist mbaya. So umesikiza jo.
Hapa ni.
Sikizegi iko nene. Ukifika, so msee akifika the first place anafaa kwenda ni wapi? Kana plan kwenda Desa.
So okay, kutoka kwa hoteli unafaa ni vizuri sometime maybe kawe ni msekaa wewe sasa umekuja unatafuta beshte mwenye unakuwa UAE anakuchanua vitu moja mbili. Bro, kuna wasee huku kuja hapo kuvisit na ako na shillings manze. Ako na manoti za shillings 100,000 anasema tubadilishe wapi? Ambia shillings bro ukajulikani. So badilisha
Ugo anataka ubadilisha at least iache kwa kadi, kwa ATM unaweza tumia Visa.
kwa Visa ama into USD.
Yes.
Unaweza badilisha into USD, mtaa hapo anakubali USD.
Yeah, USD.
Hii ni kitu ya kwanza wasee wanafaa kujua. Na ukifika hapa before uende ujipange pia. Sema hii day nitaenda desert safari, nitaenda nini, nitaenda nini, na uulize.
So wacha try ku understand vitu kadhaa. So at least nishajua. Hii mimi nilikuwa nafaa kupata kila kitu. Nilikuwa nafaa kuwa kama Mwarabu kabisa.
Mara kabisa.
So hiyo ni hiyo. Desert safari inafaa kuwa do ngapi?
Ina depend pia. Juu kuna
So mimi mtu kama mimi ilikuwa ni private, tulikuja tukachukuliwa na patrol, na patrol pia ikaturudisha.
Ana hapa yes. Yes.
Alafu apart from patrol tulipelekwa ile dune surfing.
Kabisa.
Apart from dune surfing nini tena tulifanya?
Quad bike
Tuka quad bike haikuwa imewekwa hapo as part of the price, hiyo tulilipia separate.
haikuwa imewekwa.
So tulienda dune surfing, Tukaenda hiyo belly dance stroke dinner.
Belly dance.
Hiyo inafaa kwa donga. Lakini gari ni private, tulikuwa tu watu watatu na personal driver or something, I don't know kama tunafaa kupita hivyo.
So mi husembeanga ukifanya kila kitu ina msikipata msee bargain anajua kubargain vizuri, inaweza kuwa 200 to 250 mpaka quad bike, kila kitu.
Oh. Eh. Paka quad bike iko hapo ndani.
250, maybe 250.
Damn. Na quad bike ukiwa hapo, kwa quad bike hiyo sana kitu moja nilifurahi.
Quad bike ukiwa hapo wanaweza kugonga, wanaweza kuambia hata 150. So
Hakuna 150, kuna zile vitu walikuwa wanatuonyesha. Hizo ma vitu zimeandikwa quad bike hapo, zilikuwa zimeandikwa zote so 4 plus.
So sasa yani ndio nakwambia hii story lazima ujue msee akupange. Akupange vizuri, akubargainie kwa so maximum so tatu, so nne.
Yeah.
Like ujue msee mwenye anaweza kupanga trip,
Hiyo so 3 so 4 ni ile imeinclude kila kitu.
kila kitu, paka dinner.
Enyewe jo. Mimi ni tourist.
Na unapikiwa mpaka kutoka hapo the same way.
Yeah. Kwa kitu moja pia ile ni bamba na hapa, ile the car in front is always a Nissan Patrol. Like Nissan Patrol ni mob hapa. Mkienda hizo maarea za desa, si ndio?
Hizo madesert. Actually mloko yote akosi Patrol.
Mkiingia tu kwa
Yaani ni kama signature ni kama wao wanapenda Toyota.
Yeah.
Hapa waloko lazima kuna Nissan Patrol.
Yeah. Alafu nicheck pia sa tint gari zao.
Oh, wako easy.
Watu wengi wa tint, si ndio?
Hawatint, wako easy.
Kwa zile za kuna ile weird ile umetoka Kenya unapenda kuchungulia gari za watu.
Gari ya msee unaona tu msee na macho oh, wako easy, wako easy.
Unaona mnaangalia na macho hivi. Alafu inabidi sasa wewe ndio turn look yako. Okay, but mimi sitadanganyana. Hii mara ya kwanza nimekuwa mtalii, nimenyoroshwa.
Vibaya lazima
Nimenyoroshwa hapa Dubai mpaka na feel kama wale walami kujaga Kenya.
lazima
Wanauza ugali tao.
so lazima ulizie msee, ujue budgeting ile extreme. Mi mbogi hutoka mtaa wingi ni oh, wase, mi by the way mi hosting wase is what I do part after kama siuzi unga.
Yeah.
Mi hufanya content creation.
Okay.
Mi ni YouTuber.
Yeah.
Naweza sema mi number one YouTuber in Dubai, Kenya na represent. Mi husema hivyo.
Yeah.
Je, chocha lazima unajua.
Yeah, lazima. Yeah, lazima.
Na YouTube, YouTuber, TikToker, Instagrammer mi hufanya. So wase wengi through your platform, kwanza most celebrities unifuata.
Yes.
Mi ni most ma celebrities ka kadhaa sana.
Yeah, nimekucheki. Nimekucheki nao. But kwa host mimi nafikiri mna meet tu during the day nini?
So
Mpaka place ya kulala.
Mi wapea paka visa, wapea paka wapanga unafaa kuenda hii na hii price unafaa kuenda hivyo. Wakikuja wananiambia wiki nataka kuja Dubai. Kama sasa next week kuna kadhaa wanakaa. Hii summer sasa unajua sasa vitu ni cheap. Sasa hii hoteli unapata hata na so mbili per night.
Yes.
Alafu na hata ticket sasa ni cheap juu watu wengi waka, so is the 200 dirham maybe one night.
Hiyo ni sombili ya nini? Hiyo ni hoteli inakaa mzuri.
Yes. Sahi.
Kunitumia picha jo. Sasa the next time nikikuja naishika raya. Nikikuja nataka kuishika raya jo. This time niishi hii maisha ya mtalii si yangu hii.
Ah, wewe mwafu uko sawa. Wewe lazima ma views nini.
Zi. Hizi views hizi ni zile.
Ma views lazima ukule hapo bro.
Azi. Kaa kina Kairo wakule view, mimi nakula view kwani.
Oh, ayo acha.
Mimi nakula view kwani. Oh, okay.
Lazima uje na views. So unawapanga hoteli, uende Desert Safari, Flower Garden, uende nini, numu wapanga. So wanakuja na budget. Wanajua kesho naenda Dubai Frame, kesho naenda hivi na hivi na hii budget.
Oh, okay. So yeah, tuseme mtu ana domi because tuna plan kurudi hapa na kina Rapcha, eh? So of course bila familia tu need hizi.
Easy man.
So budget ya mtu tatu kuja kama raya tuna need doka ngapi?
So sema ticket, return ticket maybe niweke 2,000. Hoteli maybe some mwende hiyo hoteli ya 200 200, so siku maybe ni 4 nights. Hiyo 4 nights nimeweka maybe thao.
Yes.
Hiyo sasa ni thao tatu already.
Yes.
Alafu na kusema hizi ma vitu zote za kufanya sasa activities maybe zichukue maybe tena thao, maybe thao.
So that's 4,000 times 35, hiyo ni 140.
So 4,000.
So ni kama 140 kila mtu.
One, kila msee maybe okay, extreme maybe tuchwani sasa unaweza jienjoy.
Okay, ama tuiput one chwani. O plus dishi, so tu chwani.
So sema tuchwani, utajibamba.
Okay.
Kwanza sahii usikuje high season uwezi.
Na utajibamba. High season ni when?
Hiyo ni hiyo nimekwambia October, November, December. Kwanza Dec ukikuja Dec hapa uff.
Hapo kila msee ako hapo kila tourist ako wana enjoy starehe mob nini.
Oh, ni vitu ni expect.
Hapa sasa hata ticket inakuwa expensive.
Oh, yeah, 'cause pia nini Walamu wamehepa kwao 'cause kuna snow.
Kwa kuna snow.
Oh, wamekuja hivi. Oh, okay.
So hiyo ukitaka kutua po on a budget unakuja hii time ya jua kabisa.
Oh, ukitaka kuishi na budget unakuja time ya jua.
Juu sahii
So ukitafuta kazi ndio kuja akina Oktoba.
akina Oktoba.
But ukikuja raha kuja hii time.
Lakini pia kuna waja wako na do hiyo raha wanakuja hiyo time.
Yeah. Azizi tunapoka tu ile raha ya kiraya.
Ile ya raia ya kawaida kuja hiyo time sama saa hii. Sasa hii raia mingi inakam.
Yeah, okay.
Inakam sana.
Alafu nunua Arafat yako isilije.
Unaenda
Usikuje hapo utanyoroshwa.
kuna day to day hapa. Hapa day to day hapa ni 1 to 10. Things are 1 to 10. Like as PT 10.
Oh, hapo nilikuwa na Mwarabu fulani, ule Mwarabu alitunyorosha.
So hapo ni unaenda unabuy kila kitu.
Kwa sababu ananiambia, we go in desert, we need yeah, we need this.
Yeah, of course.
Anaingia na sema afu anarudi kwetu. 80 dirham. Sisi ni matourist.
Oh, kunyoroshwa hiyo.
So hizo tatu tulinunua nini tatu 240.
But anyway, si kunyorosha, ni willing buyer, willing seller, so ni mboka.
Yeah. So hilo kitu kama unafikiria baadaye unaona hiyo ni kitu kama hiyo ni close to 10K.
Unaona hii ndo mob, hii ndo mob.
Hiyo ni domob. Vitu za tao tatu on the higher side, si ndio?
Hapo lazima ukae rada.
Yeah, lazima ukue nini. But hizi unajua tunashare na wasee ndio wasee wa learn hizi vitu.
Walan.
But hii place imekuwa ni poa. Nimeona hizo, I think nilicheki Mall of the Emirates, nikapata nikaingia Dubai Mall. Hiyo Dubai Mall ni kubwa jo.
Bro, ni big, ni big. That's the one I think it's the largest in the world.
Yeah, nimesikia the busiest.
Yeah, the busiest and largest in the world.
Yeah. Kwa sababu niliingia pia
Bro, huku unapotea. Huku unapotea.
mi na chocha zangu za na ujinga zangu nishaona, nikaingia kwa optica fulani hapo inaitwa Dubai Optical. Kachapwa test tata, nilikuwa na expect bei za kistates, kapata bei za Dubai jo.
Oof. Dubai ni crazy.
Nilipatiwa ati kupatiwa lens na frame come to around 5000 dirham.
Dirham. Yeah, huko ni crazy.
Nilitoka hapo nimwambia let me make a decision.
Adizi.
Kitu ya like 12, because lens kuna hizi lens za siku hizi zinaitwa progressive, eh? So hizi lens za siku hizi ni wanasema kaka the more una grow older the more specs zina change.
Zina change.
So ukiwa young una need two specs za kuona mbali, ukiwa old una need kuona close na mbali, so zinaitwa progressive.
Mbali. Close, mbali. Alright.
So Nairobi zinakujaga to around 25K.
Okay.
Sasa ilinipigia 175 kwa hiyo ilikuwa lens peke yake, hatujaongea juu ya sijui frame ni Tom Ford.
Okay, yeah. Peke yake. Frame wa nini?
Pia aliniona jo niko huko ufiti. So kitu iliniokolea ni kuna best ya wife Padre pia alikuja hapo. So sisi ni Wahindi, hata kana tudharau si wote pamoja.
Enda.
But hii place
Unaweza sema Dubai uko na price ya kila kitu. Uko unataka vitu za high end, huku ndio high, hapo utapata life ya high end. Ukitaka low end pia.
Yeah.
Like hapa ndio yani kama sasa tumetoka kutafuta yacht. Niko na function ya yacht party next weekend. Nimeorganize ya TikTokers in Dubai.
Yeah.
Juu mimi try kuleta wasee pamoja.
Okay.
Bro, tumeenda pale, kuna yacht ingine tumepata iko fiti, bei poa, na kuna ingine tumeona iko fancy. Tumejaribu, wacha tujaribu hiyo. Iko kama 5 times more than here.
Oh.
Juu ndani wameweka place ya unaweza shisha, unaweza smoke. Harufu peke yake, yani hiyo ina accommodate wasee. So hapa Dubai kila kitu.
Yeah. Yeah, but still me imenibamba.
Ukitaka high end.
Yeah, by the time tunarekodi the next day, sasa Monday na fly back to Nairobi.
Okay.
But yeah, imenibamba ni vile sasa nimekuja, lakini nimekuja kama mtalii.
Umeenjoy?
But this time na blame familia. Unajua the fact nilikuja na familia, so kuna vitu mob zile lazima tungefanya tukifuata sheria zote.
Sheria.
The next time nataka kurudi kara. Yeah.
Raia ujienjoy, nikupeleke machuo.
Yeah, sasa ndio.
Unajua uko na familia huwezi enda na kwa machuo.
Yeah. Yes. Yeah, ndo nibaki nimeonaona Dubai ni check jo ni aje jo. But buda jo, shukran.
Thanks a lot, bro.
Nimeenjoy hapa.
Yeah.
Alafu I hope wase wamelearn hivyo.
Yes.
Like hizi vitu hata nunua Nairobi, niko sure hata Arafat Nairobi si expect hivyo, si ndio?
Arafat ni cheaper, ni cheaper, ni cheaper.
But vile mmenibamba ni hicho ati hicho kingao. Mimi nilikuwa na expect kitu ki expect sana. Hicho kingine kwa expect hiyo ni ya white.
Yeah, huko je si expert.
Ah.
Lakini sasa unajua ina depend pia nakwambia place una buy.
Yeah, sasa unasema ukienda hizi ma day to day si expect.
Kuna ma shop shop utapata cheaper. Lakini pia quality pia.
Okay.
Anyway, Arafat utaivaa siku mingi.
Ah, nguo kwani ni kitu najali jua quality. Musema kitu moja si ati nitaivaa kila siku. Si ni unaivaa tu ukikuja hapo.
Kila siku ya mara moja ya.
Unachocha siku mbili Instagram, picha mbili tatu ushaipote.
Pili tatu ushaitoa kabisa.
Si kitu inataka nini? Juu mimi hiyo Arafat kwanzia nitumie hiyo siku. Sijaitumia tena.
Tena na hata si rahisi sasa. Maybe podcast utachapia mara moja mtaa.
Yeah.
Yes.
Alafu tuoneniaje. But imenai sana jo. So nimekuwa ni CEO Wycliffe Cheki, yeah, Zamget.
TV wananiita hivyo.
I guess maybe the next time I think na unafaa kuni hook up nao ma ni TikTokers wa Dubai.
Wa Dubai. Next time ukika unakam job, unakam book umefanya huku.
I think next time nikikam na come job. Cause this unajua ndio the first job nimefanya. Yeah,
Next time unakamboka hata tunafanya raia kadhaa interview nini vitu na kushow vitu kadhaa.
yeah. Okay, next time I think takuja kazi, but bado imeninai sana, imenichanua juu ya vitu mingi sana. But kitu imenishtua juu ya hii place yenyu jo ni rent.
Rent ni crazy, rent ni crazy, ni crazy, ni crazy.
Hey, rent hapa ni crazy. Hey, rent hapa ni crazy.
Actually ni kitu moja inatuumiza yani. Inatumizanga sana because hiyo ukiweviwa kama uweviwa rent.
Hey.
But anyway tulichoose kuja sasa.
Bana. Rent hapa jo.
Tunaiweka mind yani.
Ni sasa hata mkikuja cheki hizi kuzima, cheki kuna msee wa US alikuwa anasema ati you talking shit in your $200 apartment. So nyi pia mtakuwa mkiongea mbaya hivyo.
Mbaya hivyo
Yeah, 'cause ukisikia rent ya 30K, 'cause Nairobi.
30K. Sasa hapo imagine uko na rent na watu kama sisi tuko na shop pia, tuko na nini ya shop pia, tunalipa rent ya shop pia.
Oh.
So ni crazy, yeah.
Yeah, ni crazy, ni crazy, yeah.
Ni crazy, ni crazy. But we surviving. Hapa lazima work. Ukisleki lazima leo kwanza wase tuko na business. Ufikirie leo nimeunda do ngapi ya ku advance. Juu mimi hupiga expense zote za month na zikawa times 25 days.
Yes. Yes.
So lazima nijue leo lazima ni make hii do ndio ni survive Dubai.
Okay.
Yes.
But imekuwa real sana. So Buda, shukran sana.
Thanks for having me, bro.
And asante pia for kunichanua. Next time nakuja nikiwa raia kawaida. Alafu next time I think tutakutafuta, because I think the next time narudi hizi area tutakuwa na kina Rapcha.
Wakam watajienjoy mtaa pia.
Yeah, tukuja tuionaona. Ilibamba sana. Because nilicheki pia I think tukimalizia. Apparently ukirudi mara ya pili si lazima upitie immigration, unaweza sign in tu.
Scan, hata unaangalia tunaenda. You don't have to ukiingia, but hizo ndio upitie, like hapa wameunda vitu poa inaitwa smart gate.
Unaweza jiscan tu ukiingia. Mara ya kwanza ndio lazima upange line, eh? Oh.
Unakaa mtu nasi inaangalia macho unaenda tu.
So smart gate unadu ni passport una
Ni passport una nini, kuna place ya kuiscan hivi na kufungulia gate unaenda.
Na kufungulia wewe ingia.
Ingia tu. Juu already wako na details zako.
Oh, okay.
Huku service zao ziko fiti sana.
Oh, si tumezoea hivi. So saizi si tukirudi hivi itakuwa ni JKIA tumepanga line kama wanyama wanaenda vaccination.
Like,
Kwaga vitu zingine hizo
lakini Kenya ni home, lakini tuko na vitu mob ya kudu.
su choma.
Bro, mi sometime mi sijui Kenya hu happen.
Kwa pesa tuko nayo.
Juu home unafikanga mazuri una feel kama uko environment ingine. Like kuna vitu mingi yani ukikama hapa nje unaona vitu kadhaa sana.
Cause we try kumagine how much time gates ka hizo zinaweza to save. But pia unajua wajinga wataki gates cause wanataka hiyo time ndio wafungue mabag zetu angalie kama tumevaa ngoza ngapi.
Waangalie mavitu. Hapa sijaona hata wakifungua bao wakiangalia.
Si unacheki?
Hapa unaenda tu unaongojea bag yako huku. Juu already ishapita kila kitu.
Yes, nichekienda pa makule, do you have anything to declare? Wewe mwenyewe ndo naambia.
Declare hakuna. Unaambia.
Kenya jo inabidi kuje pale, tuanishe ngodha zako, niko sijui na ngodha ngapi. Unapata msee yuko pale anaangalia kama ngodha yako hii ni mpya ama umeilipia ushuru.
Bro, I think hata huko sitolewangi maviatu, mabelt, manini.
Yeah. Oh, hiyo ndio kitu nilinotice hapa. Hapa kuna stories za viatu na nini.
Za viatu kutolewa, lakini oh manze natoa belt, natoa nini?
Oh, but mimi sasa ndio nisha ingia through Kenya. So nikiingia through Kenya kuko na kutoa belt, si ndio? But sasa kuingia hivi, sasa by the time tuna shoot the next day nitajua what it is kuingia through airport ya hapa kama mtu. Hakuna kutoanisha vitu.
Sidhani.
Kitravel back home.
Nikifika home ndio naonanga hizo mastori sana.
Oh, okay. Damn, hiyo ni interesting sana.
Hapa ni bag tunaweka na unapita.
Kitu but kitu ilinibamba ndio internet, nilisikia ni ya Starlink. Hiyo internet ni safi sana. But yeah, kukuja.
Ulitumia Qatar Airways kukam? Okay.
So ile ni nice juu hiyo internet mpaka nafikiria saa hizi mimi ni official ambassador wa watu.
Sasa.
Wanafaa kunitafuta tu. Because mimi sasa nimeamua tu ni Qatar.
Ni Qatar.
Any place naenda juu ya internet.
Ni Qatar Airways. Ilikubamba, ilikubamba.
Unajua internet hufanyaga trip refu inakuwa short sana.
Short. Kwanza kwa wasee wenye mko nini kama saa hii unafanya nini?
Bana.
Content creation, intent ya muhimu.
Yeah, hata si content, hata kuiconsume, just consuming content. Unajua, tuseme umeseti podcast, unajua hii moja nimemaliza, but hii ingine iliwaga kwa Kenya Airways, unaangalia nje na count clouds, unamaliza count clouds, unaangalia juu hivi, unaangalia.
Hivi. But the Kenya Airways, sorry to say, utuangusha na comfort manze.
Utuangusha na comfort.
I think hata wananga TV huko. Wanakuwa na TV kweli? Wananga screen ziko?
Ziko lakini
Eh? Oh, na delays.
Na delays kibao.
Sometimes unaenda airport kuchukua msee, kama juzi nienda kuchukua msee 4 in the morning.
Akafika.
Manze alifika sijui 7, man. So umekifika airport umengojea msee kama sijui 2 hours.
Oh.
Na hizi zinafanyika like.
Na hizi unacheki kama hii ya Qatar, flight ikidelay, anza kuambia akiwa kwa ndege, saizi ndio tumetoka.
Anaweza kutext kwa ndege ita delay.
Ubaki ume.
So hiyo itabidi umeongojea, unaenda huko delay, unachoka. Wako nazo sana.
Iko na kuna upumbavu mingi sana. But buda, shukran, shukran.
Yes.
Imekuwa ni speciali. Ni speciali kutoka Masai za Dubai.
Yes. Majuu, ati majuu wanaita majuu.
Yeah. Yeah.
Yaani unapanda ndege, ulipanda Qatar ukikuja wewe majuu.
Yeah. Nini, yeah.
Yes.
So kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini?